Sisi tumeamua kuungana chini wa Raila Amolo Odinga kupigania haki yenu, kwa sababu vile mnaona serikali ya Ruto vile inaenda, maisha imekuwa ngumu kabisa kwa wananchi, na mnaona vile ushuru unaenda kwenda juu. Najua vile bunge iko, hayo mapendekezo kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza itapita, na nyinyi ndio mtapata shida. Muangalie wale wabunge ambao watapigia hiyo mswada wa budget wa kuweka ushuru juu ni gani. Akiwa anatoka hapa, mwambie aende nyumbani 2027. Ndio kwa sababu tunataka tufike, tuangalie na tuone ni nini inafanya hii wizi wa kura inaibiwa. Ndio sisi tunasema fungueni server tuone nani alishinda kura iliyopita. So hiyo ni ajenda yetu ya tatu, na ajenda ya nne ya mwisho tunasema ile kamati ya IEBC mpaka tuhusishwe kama watu wa opposition. Pia sisi tuwe na mamlaka ya kunominate watu katika hiyo, kwa sababu huwezi kuwa referee pia wewe ni player. Hayo mambo mawili tu ndio sisi tunapigania. Kwa hivyo kama hayo hawatimizi hayo, tunarudi kwa maandamano. Serikali katikati, serikali inachukua 50% na wewe unachukua 50%. Mshahara haijaenda juu, lakini ushuru.